Sato! Ya nini? Sato! Ya nini? Sato! Unayojenga muna kifuga nini? Sato!
Kwa majina naitwa Victor Kaiser, ni mkufunzi kutoka Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi, kampasi ya Mikindani. Kazi yetu kubwa sisi Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi ni kutoa elimu juu ya teknolojia mbalimbali za uvuvi pamoja na ufugaji wa samaki. Hapa katika eneo hili la Msanga Mkuu, eneo la Sinde, tuna mradi huu wa mabwawa. Yaani mabwawa ya samaki yanahusisha mfumo wa kisasa wa ufugaji samaki ambao kwa kitaalamu unaitwa Recirculating Aquaculture System. Katika mfumo huu unawezesha kufuga samaki wengi kwenye eneo dogo. Haya mabwawa tulionayo ambayo yanajengwa kwa sasa hivi yatakuwa na uwezo wa kuchukua samaki 6,000. Lakini kama tungefuga kwa mfumo wa kawaida, manake tungefuga samaki 1,250. Lakini uwezo wa mabwawa haya yanaweza kuchukua samaki 6,000. Kwa hiyo vile vile faida nyingine ya pili ni kwamba yana uwezo vile vile wa kuhifadhi mazingira, kwa sababu maji hatakuwa hachafuki chafuki hovyo. Maji yatakuwa yanazungushwa humu humu kwenye bwawa, yanasafishwa, yanasafishwa. Mwisho wa siku maji haya yanakuwa bora zaidi kwa ajili ya ufugaji na samaki wale wanakuwa haraka. Mradi huu umefadhiliwa na Taasisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na maendeleo, kwa kifupi inaitwa UNDP. Na mradi huu kwa jina lao la kimradi unaitwa Catalyzing into Innovation in Smart Aquaculture in Mtwara Region, au kwa kifupi Smart Aquaculture Mtwara. Mradi huu umetumia takriban dola 500,000 za Kimarekani, ambayo kwa hela yetu ya Kitanzania ni bilioni 1 na milioni kadhaa. Sawa. Mradi huu unahusisha wakina mama na vijana ambao wana umri chini ya miaka 35. Na wao ndio wanufaika wakubwa wa mradi huu. Na kwa sasa ujenzi unaendelea hapa katika eneo la Msanga Mkuu, lakini mradi huu utatekelezwa vile vile eneo la Mtawanya kule manispaa ya Mtwara Mikindani, na vile vile eneo la Msijute kule eneo la Mtwara vijijini, yani Mtwara DC, ambapo kule kutakuwa na mabwawa manne na huku kutakuwa na mabwawa manne kule Mtawanya, na hapa vile vile kutakuwa na mabwawa manne. Jumla kwa wao na vikundi kutakuwa na mabwawa 12. Na vile vile sisi kama wakala tumebahatika vile vile kufadhiliwa bwawa moja. Kwa jumla ya mabwawa ambayo yatakayojengwa chini ya mradi huu kwa mkoa wa Mtwara ni mabwawa 13.
Kwa majina naitwa Rehema Abdalla na Malingu, ni mwenyekiti kwa kikundi cha Wamaba. Wamaba ilianza 2019. Kwanza tulianza kupitisha kampeni kila kijiji, kuanza kuhamasisha kina mama tujiunge na vikundi. Tulivyofanikiwa hivyo, tukaanza kutoa mafunzo wenyewe kwa wenyewe hadi tukafanikisha kupata vikundi hivi. Leo tumepata mradi huu utatunufaisha kupata kipato kutoka kule ambapo tulivyo mara ya kwanza tulikuwa tunavua baharini, kule ambako tulikupata kipato kidogo. Kwa mfano kama wenzetu tunavyoona wanavyotuliwa kina mama ndoo kichwani.
Kwa jina naitwa Fatuma Selemani Chinawai, ni mjumbe wa bodi ya ushirika. Kwa sababu mwanzo tulianza na vikundi, lakini sasa hivi tumeunda ushirika. Kwa hiyo kwa mradi huu tupo kwenye ushirika, yani ni muunganiko wa vikundi. Kwa hiyo tumeunda ushirika na tumepata mafunzo. Kiukweli elimu tuliopata najua kwamba itatunufaisha, kwa sababu tulikuwa hatujui chochote kuhusu masuala ya ufugaji wa samaki, lakini kutokana na mafunzo tuliyoyapata tunajua kufuga samaki ni nini, unaanza na nini, bwawa, kwanza miundombinu, mnaingiza maji, mnaleta vifaranga na mambo mengine, kulisha na kila kitu. Yaani tumefunzwa mambo mengi kuanzia tangu mwanzo wa kujenga mradi mpaka kufuga.